Karibu sana mpendwa, popote pale ulipo na hujambo katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa na ningependa tukaweze kusemezana neno la siku hii ya leo katika jina la Yesu. Ni mzima mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninaufurahia wokovu wa Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Furaha yangu ni kujua kwamba jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima, na hata Kristo Yesu isemekane anarudi leo, mimi sina hofu, nitaenda kupumzika. Lakini kwa sababu sijaimalizia kazi aliyonipa, kwa hivyo nitaendelea kuifanya, na ninaamini ya kwamba Roho wa Bwana atanisaidia mahali pale nitakapokuwa ninalemewa. Atanitia nguvu, atanitia moyo, kwa sababu mambo ni mengi hapa katika dunia hii na mambo ni mengi safarini. Nimekuwa nikijiuliza swali na vile vile ningependa nikaweze kukuuliza swali popote pale ulipo na tukaweze kuulizana. Somo letu la siku hii ya leo, ningependa tukaweze kuulizana swali. Kwa nini wachungaji hawatuhubirii kuhusu dhambi kanisani? Kwa nini wachungaji hawaongei mambo ya dhambi kanisani? Kwa nini wachungaji hawatuhubirii mambo ya dhambi kanisani? Kwa nini dhambi haitajwi nyakati hizi katika makanisa mengi? Sijui kama hilo swali linakusumbua, kwa sababu mimi huwa wakati mwingine ninakaa na mambo mengine nikijaribu kuyawaza ninashindwa nifanye nini, kwa sababu wachungaji hawatuhubirii kuhusu wokovu. Injili ya toba ilienda wapi? Hilo ndilo swali. Injili ya toba kama ile iliyokuwa inahubiriwa na mitume, kama ile iliyokuwa inahubiriwa na mababa zetu wa imani, injili ya toba ilienda wapi? Kwa sababu toba siku hizi ni nadra sana kuisikia ikitajwa katika nyumba ya Mungu. Ni nini kinaendelea ama ni nini kumeenda vipi? Wachungaji hamtuhubiri kabisa mambo ya dhambi. Dhambi haiongelewi kanisani. Ilhali dhambi ndiyo itakayompeleka mwanadamu jehanamu, kwa sababu si mapenzi ya Mungu mwanadamu aende jehanamu. Na neno likasema kwamba imani huja kwa sababu ya kusikia. Imani huwa inaingia mtu kwa sababu ya kusikia, na ni kuisikia neno, ni kulisikia neno. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni vyema tukajiuliza maswali. Kwa nini injili ya toba haihubiriwi makanisani wakati huu? Ni kwamba Yesu amegairi kurudi? Ni kwamba Yesu sasa harudi tena kulichukua kanisa? Ni kwamba sasa hakuna mbingu ambalo tulikuwa tunaambiwa mambo ya mbingu nyakati zile, wakati tulipokuwa wachanga na wakati tulipokuwa tunalelewa katika hali ya kumpenda Mungu? Wachungaji hawaongei, sehemu hiyo ya dhambi haiguswi. Injili ya toba, wapendwa, ilienda wapi? Kwa sababu siku hizi mshirika anaweza akaenda tu kanisani vile alivyo. Hata tunaona vile vile pia hata katika wanaoongoza ibada, hata kama ni waimbaji wa praise and worship team, hawaogopi. Mchungaji haongei. Wapendwa, kuna shida, na Mungu atusaidie. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Lakini hata kama injili ya toba haihubiriwi, neno la Bwana linasema hivi katika kitabu cha Ezekieli 18 na mstari wa 20, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe, uovu utakuwa juu yake. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hataulizwa kabisa, hataulizwa makosa ya baba yake, baba naye hataulizwa makosa ya mwanawe. Haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake. Uovu wake mwenyewe, uovu utakuwa juu yake. Ngai nĩaheanĩte maũndũ merĩ. Mwanadamu amepewa choice na Mungu. Aidha mchungaji wako anakuhubiria toba ama hakuhubirii toba. Aidha mchungaji wako akiona ukienda na njia mbaya anakukemea ama hakukemei. Lakini Mungu ameweka mambo mawili katika maisha ya mwanadamu, nayo ndiyo haya: uzima na mauti. Wewe mwenyewe ujichagulie, kwa sababu bila shaka kuna kifo. Neno la Mungu haliwezi likabadilika. Aidha mchungaji akuambie uenende sawasawa ama asikuambie, neno la Mungu haliwezi likabadilika, litabaki vile vile lilivyo, kwa sababu Mungu si kigeugeu. Haleluya. Ni mambo ambayo yanaumiza moyo, kwa sababu mtu asipoambiwa anafanya vibaya kanisani atasaidikia wapi? Hivi wewe unaenda kanisani, wewe ni msherati, wewe ni kikundi cha praise and worship, na huogopi madhabahu ya kwamba madhabahu yale yanaweza yakakumaliza, kwa sababu madhabahu yana uhai. Madhabahu hayo usimamapo pale yako hai, na yale madhabahu ni moto, yanaweza yakakuteketeza. Jina la Bwana lipewe sifa. Niliongea na mtu mwingine akaniambia aliwachaga kwenda kanisani kwa sababu alikwazwa, na kilichofanya akwazwe ni kwa sababu alipoenda kanisani fulani pale alipata vijana, sijui ni vijana ama ni wazee wa praise and worship, na yeye ni mwimbaji. Sasa akajiunga na kile kikundi amtumikie Mungu. Lakini alipojiunga na kile kikundi, wale wanaume pale madhabahuni, baada ya kuhudumu na kuondoka, walianza kumtongoza. Yeye kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, kaenda akaambia mke wa mchungaji. Kwa mchungaji akamwambia sasa ni ujipange, kwa sababu hata sisi huwa tunasumbuliwa, lakini huwa hatuongei. Badala achukue nafasi hiyo aende amwambie mchungaji, mama mwenyewe akasema pastor hata anajua mambo mengine, lakini sasa atafanyaje? Unasikia? Lakini sasa atafanyaje? Yale ni madhabahu, na madhabahu yale yako hai na yanaweza yakakuangamiza. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Pendwa, wewe unayemtumikia Mungu na uko roho mbili mbili, ni heri uache. Hata kama pasta hakukemei, hata kama pasta hakuambii, na unajua ukweli ndani yako unafanya dhambi, wacha kumtumikia Mungu kwanza utende hiyo dhambi, lakini ujue kuna mauti, kwa sababu mambo ni mawili, uchague uzima ama uchague kifo. Haleluya. Yesu anasemaje? Yohana huyu, si Yesu, Yohana. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 24, no 36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia.
Amwaminie mwana yuna uzima. Basi kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akapatiana mwanawe wa pekee, ili amwaminie huyo awe na uzima. Na ndipo hapa tunaona Yohana anasema kwamba amwaminie huyo mwana yuko na uzima, lakini asiyemwamini ghadhabu ya Mungu itamkalia. Sasa sijui kama utakubali kumwamini mwana ili uwe na uzima, ama utaendelea kufanya sarakasi ukijificha jificha, nayo ghadhabu ya Mungu ikukalie. Pendwa, si lazima mchungaji akuone na si lazima mzee wa kanisa akuone. Kuna jicho ambalo huwezi ukajificha, na jicho hilo ni jicho la Baba Mungu, sababu anachunguka zunguka. Jicho lake liko kila mahali, aidha uende lodging, aidha uende chini, jicho lake liko mahali pale. Daudi aliuliza akauliza, ni wapi naweza nikaenda nikajificha uso wako? Nikienda makaburini uko kule, nikienda baharini chini kule uko pale, nikijificha wapi msituni uko pale. Ni wapi unaweza ukaenda ukajificha jicho la Mungu? Na ni vizuri ujue kwamba Mungu ndiye atakaye hukumu, si mchungaji. Na ni heri umuogope yule ambaye anaweza akamaliza mwili huu na vile vile akamaliza na roho. Sisi wajua tunaogopaga tu yule anaweza akamaliza huu mwili, lakini mwenye anaweza akamaliza mwili na roho hatumuogopi. Hiyo ni kusemaje? Unaogopa yule mtu ambaye atakuona na hata akikuona ataongea na hata kusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unajua dhambi huwa inataka kukemewa, kwa sababu dhambi isipokemewa haiwezi ikakuacha. Ni lazima uikiri na ikemewe ili ikaweze kukuachilia. Lakini sasa wakukemea ni nani? Na mchungaji wako hakuambii ya kwamba ukatubu. Yeye ni akuhubirie vile ambavyo utakaa maisha mazuri, vile ambavyo utanunua gari kubwa, vile ambavyo utajenga majumba ya ghorofa, vile ambavyo utaenda ng'ambo, vile ambavyo utaolewa na tajiri, vile ambavyo utaoa, vile ambavyo maisha yako yamebarikiwa. Lakini ni mazuri hayo mambo, maisha yako yamebarikiwa, lakini kuna mambo mengine, kuna maisha mengine baada ya haya. Na hapo ndipo Ezekieli akatuambia roho hiyo itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Na kama kuna ujumbe ambao sasa inahitajika ukahubiriwe makanisani ni huu: watu waache dhambi warudi kwa Yesu. Watu waache dhambi, sababu dhambi zitatumaliza. Ndiyo, dhambi hiyo mpendwa itakumaliza. Faida ya dhambi ni nini? Faida ya dhambi ni kukuletea ghadhabu ya milele. Hiyo ndiyo faida ya dhambi, ni kukuletea ghadhabu ya milele, ni kukuletea hukumu ya milele. Injili ya toba ilienda wapi? Kwa nini wachungaji hawatuambii kuna uzima na kuna jehanamu? Hii injili mbona haihubiriwi makanisani? Hilo ndilo swali. Watu waambiwe ukweli wa neno la Mungu uwaweke huru. Watu waambiwe waachane na sarakasi, waende kwa Yesu waokolewe. Yule yuko kanisani na anatenda dhambi aambiwe. Wewe ukiona mtu anavaa vibaya na ni kanisani kwako, mwambie, kwa sababu anakwaza watu wengine pale kanisani. Kanisani si mahali pa kwenda show off. Ile ni nyumba ya Mungu. Ile ni nyumba inahitajika iheshimiwe na watu wote. Si mahali pa kuvaa hovyo hovyo vile ambavyo unavyotaka. Unavaa kanguo kahapa na wewe ndiye unayeongoza sifa mahali pale. Wewe unafikiria wale wanaume wako mahali pale unawatia katika kiwango gani cha majaribu? Kwa sababu kama vile Askofu Harrison Ng'ang'a huwa anasema ni kwamba Macho ya mwanaume yameumbwa kuona, na upendo wa mwanaume huo unaingilia machoni. Sasa wewe umekuja na kanguo tu kanusu na uko kwa ibada. Nataka utuongozee ibada, utuongozee worship, Roho wa Bwana ashuke. Atashuka kweli? Ama wanaume wa baba wataanza kujenga mijengo wakibomoa pale kwa ibada? Kwa nini mnataka kutupeleka jehanamu na bado wakati haujafika? Injili ya toba ilienda wapi? Ile kukemewa tulipokuwa tunakemewa tukiwa vijana, kukemewa huko kulienda wapi? Sababu wengine wetu tumekaa kwa Mungu kwa sababu ya kukemewa. Roho wa Bwana anakukemea. Sasa siku hizi hatutaki roho kanisa. Roho wa Mungu hatumtaki kanisani kwa sababu ataona yale mambo ulifanya jana ndio uingie kanisani leo. Wapendwa, nyumba ya Mungu si mahali pa kukanyaga vile ambavyo mtu anafikiria. Linda mguu wako sana uingie hapo katika nyumba ya Mungu. Jichunguze sana ndani ya moyo wako kama wewe kweli unahitajika uongoze praise and worship ama unahitajika uketi kule kwa kiti, Roho wa Bwana akuhudumie, akuponye jeraha za dhambi na hayo mambo ambayo umebebana nayo. Mwathani Ngai arogocwo. Kwa hiyo aliyemwamini mwana yuna uzima, lakini yule ambaye hajamwamini huyu mwana ambaye ni Kristo Yesu Mwokozi wetu, yeye atapata ghadhabu ya milele. Ghadhabu ya Mungu Baba itakuwa juu yake na itakuwa juu yake milele. Kwa hiyo ni wakati wa kuturn around, ukamrudie Mungu. Mungu ni wa rehema nyingi na Mungu ni wa baraka nyingi. Ukirudi kwake, yeye atakupokea na atakuokoa. Hiyo dhambi inayokuzinga itaje, huyo shetani umkemee, na Mungu atakuokoa na maisha yako yatakuwa sawa katika safari ya wokovu. Bwana akubariki. Ninakupenda katika jina la Yesu. Amen.